TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwanga.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa salli ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Ibrahim. Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tuanze maswali ya wanawake, tuwatangulize rifqan bil qawarir, kama kisi Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, tuhurumie hao ni vioo.
Naam. Sawa sawa.
Swali la kwanza anasema ni ipi tofauti ya Shia na murtad? Murtad ni mtu alikuwa ni Muislamu akaritaji, huyo ndio murtad. Kwa ni Muislamu akaritaji. Ama Shia ni mshia ambaye anakataa ukhalifa wa Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu na Umar, na anahukumia moto. Ni marawafidha, wapingaji wa Shia waliochupa mipaka, hawana uoga wa kumhukumia moto Abu Bakr na Umar. Na hawa baada ya shuruti kukamilika ni makafiri. Kimkuta mtu yuko katika hiyo hali, shuruti zikamkamilikia na vikwazo vikamuondokea, anakufurishwa. Lakini paka wale mashia wengine wenyewe wanasema tu mimi namkubali Abubakar na Umar, lakini simkubali Uthmani kuwa kiongozi mbele ya Ali. Na hao ni mashia wenyewe hawakufurishwi kwa sababu walikuwa ipo wengi zamani, hata paka ulama wakubwa wakubwa wanasibishwa katika hii madhehebu kama kina Imamu Nasai, wakina Imamu Al-Hakim na wengineo katika ulama wakubwa wanaitwa ni mashia, lakini ule ushia wa afadhali. Na leo wapo huko ma Yemen, sidhani kama yuko Shia katika hii sampuli hapa nyumbani. Kwa hiyo hao ndio mashia, utaona wanamtukuza Ali mpaka wanachupa mipaka na wanampa haki zisizokuwa kwake. Swali lake lingine, inaruhusiwa kumtenga murtad? Naam, inaruhusiwa kumtenga murtad kwa sharti ambazo ulama wamezitaja. Sharti ya kwanza, uanze kwanza kujiweka mbali, mwambie hayo ambayo uko mimi niko mbali nayo, ajue kwamba uko mbali, asijikuti tu umemtenga, ajue kwa nini unitenga. Kwanza mwambie hayo sikubali, hayo mambo ya ukafiri. Na kitu kingine, uanze kumfanyia dawa, ujaribu kumkenaisha na kumwelewesha. Na ukiona kama hafai na kama nikimtenga huyu itamkaribia itamrudisha katika dini, mtenge. Unamtenga katika hiyo hali. Kwa hiyo mambo ya kumtenga murtad inaomba maslahi, na kuwa naye pia natizama maslahi. Swali lake lingine ni ipi hukumu ya mwanamke kupaka super black? Ndio nini? Zazu. Ala kulli hali, maana kana kama anakusudia rangi ya weusi kwenye nywele na ndevu. Na ipi hukumu ya yeye kupaka produit? Yaani akusudia mwanaume. Kwani mwanamke ni aje produit? Ni halali haramu? Ikiwa kama produit haidhuru, inajuzu kuweka kwa sababu inalainisha nywele na inazipendezesha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamasisha watu kupendezesha nywele kwa kuzilainisha na kwa kuzichanua ziwe nyingi. Kwa hiyo ile hadithi ya kukataza kubadilisha umbile haingii katika nywele. Katika hadithi baadhi ya mapokezi yake ni dhaifu, lakini kuna mapokezi sahihi au baadhi ya jumla zake ni dhaifu. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akuchanua nywele zimechakalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukia, akamwambia kazipendezesha nywele zako hizo. Akaenda kuzipendezesha, akazichanua na kadhalika na kuweka mafuta. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasifu, akasema sasa sio kama umependeza kuliko mmoja wenu anakuja na kichwa kama cha shaitani. Kwa hiyo zile habari hata za kuweka dread kwa wanaume na habari hazifai, makosa, kwa sababu dread ni kama nywele za shaitani. Shaitani iko na dread kama kisi Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa kama mtu atapendezea nywele zake kwa kuzipiga produit zikalainika, haikumzuru, kwa sababu nisikia kama kuna produit na zuru.
Unaumwa kansa. Kwa hiyo watu wawe makini sana. Tafuta mafuta yenye azuru uweka kwenye nywele, inakubalika. Ama rangi nyeusi inajuzu kuweka rangi nyeusi kwa sharti isiwe uko na ndevu, uko na mvi. Ukiwa uko na mvi haijuzu kuweka rangi nyeusi. Wallahu a'lam. Allah ajua zaidi. Hili limechelewa sasa, tuwatangulize wengine. Limechelewa ile. Imekuwa liko hapa hatukuliona. Huu mwandiko naona ni virefu kidogo. Kuna mtu mwenye anajua kusoma haraka haraka vizuri atusomee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Nchi yenye Uislamu haufuatishi na sheria ya hiyo nchi inaambatana kusa umwandiko sasa sioni vizuri, unaona vizuri ufuatishi
Kwa kwanza unasoma peke yako, tutakurudilia ukishaelewa.
sheria
Ukishindwa nampa mtu mwingine akusaidie.
na sheria ya hiyo nchi na.
Naam, tuanzie hapa. Twende kwa Kristo alivyoanza. Mtakumbuka baada yake ni nani? Sawa.
Tangulia mimi.
Sawa, karibu.
Sheikh, swali langu ni kwamba tunaambiwa kwamba katika Qur'ani kwamba atakayemuua mu'min mutaamida ni fi jahannama khalidina fi abadan. Hasa hapa baada ya kuuliwa Uthman, masahaba waliuana, tena wanajua kwamba ni waumini wenzao. Sasa hapo sasa vipi hukumu ya watu? Asalamu alaykum.
Wallahi swali zuri sana. Wa alaykum salaam wa barakatuh. Swali lake lizuri sana kweli, nipaishe sauti yake. Anasema tunajua kumuua muumini ni motoni milele hautoki, kama jinsi Allah hakikisha hilo kwenye Qur'ani waziwazi. Akasema waman yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Atakayesubutu kumuua muumini kwa maksudi ataingia motoni milele, na Allah alimwandalia adhabu kali, maneno makali sana, mpaka Ibn Abbas akasema hakuna aya iliwahi kushindikizwa na vitisho vikali kama hii aya. Hakuna dhambi hata moja kwenye Qur'an imewahi kushindikizwa na vitisho na adhabu kama dhambi ya kuua. Na Mtume swalla salam akasema katika hadithi sahihi alipokea al-Bukhari na Muslim, idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fi an-nar. Waislamu wawili wakikutana na mapanga yao wakauana, aliyeua aliyeuliwa wote motoni. Sasa ndugu yetu anauliza, anasema sasa mbona maswahaba waliuana wao kwa wao na wenyewe ni motoni? Swali zuri sana bana, mbona masahaba waliuana wao kwa wao na wenyewe ni motoni? Sikilizeni lijibu. Ulama wanasemaga hapana kuchukua dalili ukaishusha kwa mtu fulani ibn fulani. Usisubutu hata siku moja kufanya hivyo. Mathalan tuseme kuua ni ukafiri, ukiua unaingia motoni milele. Fulani ibn fulani ameua ataingia motoni milele, makosa. Yani pako tofauti ya kumhukumia mtu na kuhukumia na kuhukumu kitendo. Hivi ni vitu muhimu sana katika sheria, vimezungumzwa sana. Anaweza kufanya mtu bid'a, kile kitendo ni bid'a, lakini yeye sio mtu wa bid'a. Anaweza kufanya mtu ukafiri, kile kitendo ni ukafiri, lakini yeye sio kafiri. Anaweza kufanya mtu fisk, uovu, kile kitendo chenye ni uovu hakipingiki, lakini yeye si muovu. Elfu moja unaona mizenzeri wakamfukuza kaja msikitini, anuka pombe. Sisi wote msikitini tunasemaje? Mlevi tu. Sasa sio ni shehe labda au shehe alikunyesha pombe kwa nguvu, nenda ingia msikitini kwa salisha hivyo na pombe zako. Kaingia hapa pote wanasikia harufu ya pombe. Shehe ni aje? Tena mnaona shehe analewa leo. Tunasemaje msikitini? Mlevi. Na tunaweza tukamnyanyua hata shehe. Kumbe tuje kuulizia vizuri, kuna sababu imemfanya anywe pombe. Na pombe ni mbaya kweli. Pombe sio maharage shekhe. Mpaka iharamishwe pombe.
Ilikuwa ni kisa kimetokea sahihi kabisa, Ibn Kathir amekitaja. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu na maswahaba wenzake walikuwa wamepata chupa. Walipokunywa pombe pale, saa sala ikaenea, wakaanza kusali sala magharibi. Waliposoma Suratul Kafirun, Ali ndiye aliswalisha. Aliswalisha ni Ali ibn Abi Talib. Akasoma Suratul Kafirun. Ikawa ndefu Sheikh kuliko Suratul Ahzab. So unajua Suratul Kafirun kuna zile aya zinarudia rudi. La a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu. Ali akasikia hizo zinamfurahisha, zinamnogea, akazikariri, akazirudia, akazipiga, la wala antum wala sala iishi Sheikh. Ikateremka aya fahal antum muntahun, bas hakuna kunywa pombe, ikaharamishwa. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya kitu kibaya lakini iko na udhuru. Huyo ni mfano tu nimetoa. Tunarudi katika swali letu. Atakaye ua ni mtu wa motoni. Atakaye ua ni mtu wa motoni milele. Na hii milele kama ni Muislamu, yani muda mrefu, sio milele milele. Lakini kuna wakati watu wanauana hawaingii katika hii hadithi. Na hayo ni maneno ya Mtume swalla salam, ameyasema sehemu nyingine kwenye hadithi na hadithi zingine. Mimi naweza kuwa nakupiga vita wewe kwa kuitakidi kwamba wewe uko mkosefu, na itakidi kama nataka kusimamisha hukumu ya Allah, na mimi nimeshafikia hatua ya kujitahidi nikakosea na samehewa. Kwa hiyo Ali radhiallahu anhu alipowapiga vita kina Aisha alikuwa na itakidi kwamba wamekosea, vipi wanakuja kuchukua hukumu na kiongozi yupo? Akawa alipiga vita katika hiyo hali, na wao wakampiga Ali vita. Hapo nawaleta kwa kifupi, kwa kuitakidi kwamba Ali anawakumbatia waliomuua Uthman, anawatetea makhawarij tu wa bid'a. Unaona, wote walikuwa na nia nzuri. Hawa nia yao ni kutaka haki isimame, lakini wakakosea kina Aisha. Allah anawapa thawabu moja. Ali akawa nia yake ni yeye kufikisha kwenye haki, kufikia kwenye haki, akapatia, ana thawabu mbili. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye hadithi alipokea Imam Bukhari, idha hakama al-hakim fa asaba falahu ajran wa in akhta falahu ajr. Akihukumu mwenye kuhukumu akapatia ana ujira miwili, akikosea ana ujira mmoja. Na ndio maana mashehe wanaweza kutofautiana, lakini kila mmoja wao yuko na nia nzuri. Na haya ni mafunzo makubwa kwa sisi watu nyumbani, watu wa Burundi. Hatuna fiqhu ya khilaf, yani hatuna ile adabu ya kutofautiana. Mwenzangu tumepishana mimi na yeye kauli, ana nia nzuri, anapata thawabu moja. Sisi hatuko hivyo. Ukinikhalifu kauli, wewe ni adui ladudun lajujun, ushakuwa adui mkubwa. Ndio sisi tulivyo nyumbani, kwenye dini na kwenye dunia. Tukitofautiana tu mimi na wewe, wewe ni adui. Lakini sahihi tunaweza tukatofautiana mimi na wewe kauli, lakini maadamu nia yangu ni nzuri ukanisamehe. Hivyo ndio jinsi Mtume alivyofundisha sallallahu alayhi wasallam, akafundisha maswahaba wake hivyo. Wakati alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam safarini, kura imeangukia wake zake wawili, Aisha radhiallahu anha na Safia bintu Huyay radhiallahu anha. Huyu Safia asili yake ni mwanamke wa Kiyahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhinda vita ya Khaybar, akamuua baba yake, kaka yake na mme wake, akawa alimuoa. Lakini alikuwa ni haki ya jamaa mmoja anaitwa Dihya al-Kalbi. Huyu Dihya al-Kalbi ndo aliwaua hawa watu katika vita. Katika sheria, ukimuoa mwanamke, ukimuoa mwanaume, mwanamke wake anakuwa kijakazi wake. Lakini Dihya alikuwa ni mbedui, anataka tu mwanamke wa kwenda kufanyia kazi, kuna mashamba yake huko atalima. Lakini Safia alikuwa ni mwanamke mzuri katika uongozi wa Kiyahudi. Sasa maswahaba walipotizama ile mateka mateka, wakamwona Safia, mbona mwanamke mzuri lakini mume wake mbedui? Haiwezekani. Huyu mwanamke anamstahili Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mtoto wa kiongozi na Mtume ni kiongozi, anamstahili Mtume. Huyu mbedui ataenda kumlimisha mwanamke mzuri anaye kulima, haifai Sheikh. Wanakwambiaga Waarabu, alhasna la yulghihi almahar, mzuri mwanamke mzuri mahari haikuwa kubwa. Ndio wanasemaga Waarabu hao, eti mahari kubwa Hapa kwa mahari kubwa kwa mwanamke mzuri, mpe mahari yote unataka. Kwa hiyo akawa wanaona kama huyu hamstahiki, ataenda kumlimisha Swafia, kisha Swafia mikono yake migumu awe na mkono wa John Cena. Wakawa wamekata, wakawa walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaja akamwambia Dihya, huyu mwanamke hakustahiki, nipe mimi. Dihya akamwambia, Mtume, huyu kwangu mimi nitakupa huyu aje. Mtume akamwambia nitakupa wanawake 10, wewe unataka kulima tu 10. Akamwambia ni hivyo sawa, mimi mwanamke mzuri nitamla, chukua nipe 10. Akawapa 10, akada. Sasa huyu Safia ndo asili yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kwenye safari, ikawa ameenda na wake zake wawili. Huyu mmoja Safia alikuwa na kipandwa dhaifu, kisha kiko na mizigo mingi. Aisha alikuwa na kipandwa kizuri kina mizigo midogo. Ikawa msafara unaenda taratibu, hauendi haraka. Ndipo wakamwambia Mtume swalla salam, msafara unaenda. Mtume anauliza, kwa nini bwana tuendi, mbona tufiki? Wakamwambia kuna tatizo kwa wake zako. Nini? Kipando cha Safia ni kibovu, kina mizigo mingi, cha Aisha kizuri, badilisha, punguza. Mtume akasema punguzeni. Msafara ukasimama. Mtume swalla salam akaamrisha, chukueni baadhi ya mizigo kwenye msafara wa Safia mweko wa Aisha. Pale pale wivu kawapanda, wivu kampanda Aisha. Anashtuka tu, vitu vinapunguzwa kwa Safia vinaletwa kwake, vinapunguzwa vinaletwa kwake. Akapiga fujo Aisha akasema, ya la ibadallah ghalabatna hadhihi alyahudiyatu ala rasulillah. Jamani, ndio mjionee, anawaita watu, njoni mjionee, mwanamke wa Kiyahudi anapendwa kuliko sisi yote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tasawwar mke wako Sheikh, asije kutangaza msikitini, mke wako anakuja kutangaza msikitini, huyu shehe wenu huyu ni zalim, hafai, tutamkataa sisi wote shekhe. Sasa anakwambia huko huko nyumbani, mke wako tunafika nyumbani kwa sababu kuna stress, anakwambia anza kutukana, utafanyaje? Wengi tunapiga vifuti, vichwa, makonongo, mpiga mke wako mpaka unatepetesha. Lakini Mtume hakuwa hivyo sallallahu alaihi wasallam. Aliposema hivyo akamtazama Aisha, akamwambia Aisha, elewa, mzigo wa Safia ni mkubwa, kipando hakina nguvu, tukataka tubadilishe ili msafara uende. Aisha akamwambia Mtume, hal adalta watazumu annaka rasulullah, unadai kama ni mtume wa Mungu, wewe ni uadilifu, maana unashakia kama ni mtume wa Mungu. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu akakasirika, ndo baba yake Aisha, akamwambia unasema hivyo, unasema nini na neno gani? Akataka kumvamia Aisha kumpiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza, akamwambia sikiliza Mtume, tazama sababu ya Aisha amesema innal ghayrata la tubsiru a'la alwadi min la tubsiru asfal alwadi min a'la. Akamwambia mwanamke au wivu ni kitu ambacho kinafanyaga mtu akawa kipofu. Ndio Mtume anataka kusema sallallahu alaihi wasallam, wivu unamfanyaga mtu akawa kipofu. Aisha haya maneno hakuyasema kwa nia mbaya, ameyasema kwa sababu ya wivu. Kama sio wivu hangeyasema. Ya Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatazama nia, Sheikh. Wakati wowote mtu atakukhalifu, atapinga kauli yako au atakufanyia ugomvi, mtizame amesema kwa nini. Maskini amesema kwa mapenzi. Kweli amesema neno libaya, lakini mapenzi ndio yasababisha aseme hivyo. Na hii ni fiki kwa wanaume mnapokuwa majumbani kwenu. Zile habari za kutaka kupigana pigana kila saa, za kufokafoka unafokea mke wako kwa sababu alifanya kosa, tazama kwanza rasiduha, tazama kwa nini amesema, ni nani kwako. Mshairi wa Kiarabu anatunasia, anasema idha alhabibu ata bidhanbin wahidin faladaika alfu yadin tashfa'u. Kipenzi chako akikufanyia kosa ni moja, kumbuka mazuri elfu ashakufanyia, 100 ashakufanyia, yale 100 yavute lile libaya limoja. Tatizo letu sisi libaya limoja linavuta 100. Kwa hiyo tuelewe jinsi ya kutofautiana. Dini inatazama nia ya khilafu. Ilipomtizama Ali kaona Ali anawapiga vita wenzake kwa nia nzuri. Ilipowatazama wenzake wanampiga kwa nia nzuri, dini ikawapa wote haki. Ali kwenye haki, akina Talha, akina Zubair wako kwenye haki. Na wajinga walikuwa tangia wakati wa zamani. Baada ya vita Talha ameshakufa, Zubair ameshakufa, Ali amesikitika sana, akasema waditu law mutu qabla hadha, nimetamani wallahi ningekufa kabla sijaona haya yametokea. Na Ali maskini walikuwa nimpa ushauri, lakini alikuwa na ile tabia ya ukali, alikuwa ni mkali mkali. Na mtu akiwa na tabia ya ukali ajikutanaga ameingia katika maripuano. Ala kulli hal, baada ya kuona matokeo Ali akasikitika. Alipokuwa amekaa chini, akaja mtoto wa Talha Mtoto wa Zubair, atakuwa ni wa Talha insha Allah. Alipoingia kwa Ali, Ali alipomuona yule mtoto akaathirika. Baba yake ni sahaba mtume mwema. Tumekaa mimi na yeye msikitini, nasikia mawaidha kwa mtume, nimemuua leo, ona nimewacha mtoto yatima. Maana yake masuhulia inakuwa kwako. Unaona vurugu zinavyokuaga. Vurugu ni mbaya shaka. Unaweza kumtukana mwenzako ukasababisha wafuasi wake na wenyewe wakutukane wewe. Ali akamwambia, akampoza yule mtoto Talha, akamwambia pole, mimi na baba yako nadhani kwamba tunaingia kwenye kauli ya Allah aliposema katika suratu Al-Hujurat. Allah anahukumia waumini, anasema juu yake kwanza, mwanzo aya anasema wataingia kwenye pepo ambayo itakuwa sururun mutakabilin, watakuwa wanakabiliana. Wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutakabilin. Hii aya manake Allah anasema wanaza'na, tutawaondolea beef, watayambiliana, ndio wataingia peponi. Wana tafsiri na fasiri wanasema kabla ya watu kuingia peponi pako kilalo qantara, acha ile sirat, kile kilalo maarufu, acha mchapita ile sirat, pepo ndio ile mlango wa pepo ule, pako kilalo. Kile kilalo ni watu ambao wamekufaga wako na bifu duniani, inabidi wasimame pale wasameane kwanza, ndio mnaingia peponi. Kama hamkusameheana hamuingii peponi. Kuna wakati wewe ukufa na mke wako mna bifu, mkafa hivyo. Kama mmehukumiwa nyote na watu peponi, hamuingii mpaka msimame kwenye kile kilalo msameheane. Ukiwa mkorofi, wallahi sikusamehe fi dunia wal akhirah, hauingii peponi mpaka utoe msamaha. Peponi watu wanaingia wako na vifua vizuri. Sasa ndo Ali akamwambia mtoto wa Talha, usijali kuona mimi na baba yako tumepigana jana. Huenda hii aya ilikuwa inatukusudia sisi, amekufa kwa bifu na mimi. Tutawekwa pale kwenye kilalo, tuombane msamaha, tutaingia peponi. Ule mtoto wa Talha akasikia akaelewa, kwa sababu mtoto wa sahaba anaelewa, lakini akawa mkorofi asiyeelewa pale pembeni. Wakorofi mpaka leo wapo. Akasema mimi washangaga watu wengine si utapeli huyu. Wewe mnapigana vita na wenzako jana unawaua eti leo ndio kuja kusema aya ametemekea mimi, aya ametemekea mimi. Wallahi mpaka hivi nayaona ya mambo. Hao unasikia mtu ananiambia hawa shehe wanakuwa wanafiki wanafiki. Mimi sipendi washehe wa wanafiki, kwa nini? Unakutana akiwa mbali na mwenzake anamsema vibaya. Lakini akiwa naye akifanya msifu bwana huyu alim shekhe mwenzake, ai huyu ni unafiki, mimi siwapendi hawa hapa hana shehe. Sio hivyo. Ni ubinadamu mtu kumsema mwenzake iko mbali vibaya. Ni kumnasihi lakini usiseme wapendi. Kwa hiyo hawa watu maswahaba walipopigana vita hawaingii katika hizi aya, hawaingii kwa sababu walikuwa na nia nzuri. Lakini pako watu ambao walikuwa katika zile vita wanaingia katika aya za kuingiza motoni, kwa sababu walikuwepo wachochezi waliochonganisha maswahaba, wananukuu maneno ya Ali wapeleka kwa Aisha na Zubair na Talha, wanachukua ya hawa wanapeleka kwa wale, wanagombana. Na leo yako haya mambo, ukutana watu wanatoa kwa shehe fulani maneno, ewa amesema hivi, anakuwa anakusudia wewe. Shehe anakasirika bila kufanya fatabayo, anapanda na yeye anasukuma mabomu, wanachukua maneno wanapeleka. Waislamu ndio tuwachunganishana, tuwachunganisha mashehe zetu. Haya tuyaache, wallahi ni mabaya. Walikuwepo hao watu wanafanya hivyo wakati wa maswahaba kama kwa mjuu. Kwa hiyo watu wetu tunafanya hizi habari za kuchonganisha mashehe, unachukua unapeleka ule shehe, haya unaleta kwa haya, mnawachonganisha washehe, wanaanza kupigana maradhi, wanachukiana, wanatukanana, wanaanikana, wanapandishana kwenye kosra. Haya mambo yote sisi tunayasababisha. Allah atatuuliza, Allah tuongoze.
Naam Sheikh, swali langu ni limoja na ni hii: Yazid ibn Muawiya, nasikia mashia wanasema laanatullahi alayhi. Vipi Yazidi alikuwa ni sahaba ama alikuwa ni kafiri kama gesi wanavyomlaani? Ndio swali la kwanza. Swali la pili, je, umesema ya kwamba mashia kuna baadhi ambao hatuwezi tukawakufurisha. Je, swala yao vipi itakuwaje kwa wale ambao hatuwezi tukawakufurisha na ni miongoni mwa mashia?
Umalizaje?
Nasema hivi, umesema ya kwamba mashia kuna baadhi ambao hatuwezi tukawakufurisha. Vipi swala yao
Vipi swali hapo?
itakuwa ni batil ama itakuwa ni sahihi?
Swali zake mbili nzuri. Swali la kwanza, Yazid bin Muawiya anasikia mashia wanamkufurisha, wanasema ni kafiri. Mashia kwanza ni wapungufu wa akili. Washia hawana akili. Hilo kwanza litambue. Akili zao ni ndogo sana.
Ndio kundi la kwanza la wapungufu. Au hapo tukasa tunaanza kama tutakuwa tumewapendelea tukiwaita wapungufu, tumewasifu. Kundi la kwanza la wafu ni wafu wa Shia. Hawafai Sheikh. Wako na vituko na maneno yao wanasemaga, unaweza kaishia mwenyewe. Hawafai hata kidogo. Wanamkufurisha Yazid bin Muawiya. Kwa nini? Kwa sababu Yazid bin Muawiya, naam, binadamu alifanya makosa kadhaa, akaenda kupiga Kaaba. Alikuwa ni kiongozi wa Uislamu. Wakati wake ndio wakamuua Hussein ibn Ali. Kwa hiyo Mashia wakawa wamemchukia hivyo, wakawa wamemkufurisha. Lakini ni mtu mzuri, mtu wa sunna na ni mtu wa peponi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam insha Allah. Na Mtume akisema haijuzu kumhukumia mtu pepo, lakini Mtume akishamhukumia mtu pepo ni mtu wa peponi. Akasema jeshi la kwanza, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, awwalu jaishin yaghzu fil bahr, jeshi la kwanza katika Uislamu litavuka bahari kwenda kupigana, watu wa peponi. Hilo jeshi la kwanza alikuwepo Yazid ibn Muawiya. Kwa hiyo kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu wa peponi. Hapo ndipo utawajulia washia upungufu wao. Hapo Mtume anamhukumia mtu pepo, wenyewe anamhukumia mtu moto, wameita ukafiri. Ndio upungufu wa mashia. Kwa hiyo huyu ni mtu mwema, mtu mzuri, alifanya makosa, Allah amsamehe kwa makosa yake aliyofanya. Huyo ndio uadilifu wa watu wa sunna. Huyo ndio uadilifu wa watu wazuri. Watu wazuri wanatazama uzuri mwingi, wanasamia mabaya madogo. Wako watu katika Uislamu wanasema ukimsema Yazid usisemi rahimahullah. Wapo hata katika ulama wa sunna, lakini wamekosea. Hao wamekazia. Kuna ulama wa sunna wamekazia wakasema Yazid akisema usiseme rahimahullah. Aya, pako wengine wanamtukuza Yazid mpaka wanamfikisha mbinguni, wanasema huyu alikuwa ni kidume wa Allah, alimuua Hussein kwa sababu Hussein katika makhawarij, hawa nao ni hawana akili. Lakini watu wa sunna alhamdulillah wakawa katika wakati wakasema Yazid ibn Muawiya ni kiongozi, ni mfalme katika wafalme wa Uislamu, lakini kuna makosa aliyofanya kumuua Hussein. Alimuua Hussein kijukuu wa Mtume, kakosea. Kaenda kupiga Kaaba, ingawa hakuipiga, lakini alikuwa na hiyo nia kuipiga, kakosea. Aliwaua maswahaba 10,000 wa Madina. Yazid 10,000 walikataa kumkubalia uongozi wake, kumtawaza, akachinja 10,000. Unasikia unashtuka. Kwa hiyo haya ni katika makosa ambayo alifanya makubwa haya. Ndio maana kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya ulama wanasema jamani, msirahisishe dini. Huyu mtu alifanya haya, huyu afai, akitajwa msiseme rahmatullahi alayhi, msiseme. Ikawa ni fitna kubwa wakati wa zamani. Wakitaka kujua kama uko mtu, yani watu wakitaka kupima wanakuuliza, wanasema aje kuhusu Yazid. Hapo ukisikia ile swali zamani ujue unaingizwa kwenye fitna. Ukimkubali wewe haufai, ukimkataa na kundi lingine haufai. Ikawa ni fitna. Ulama wa sunna wakakariri wakasema, jamani, haya masala inabidi watu wao kati kwa kati. Huyu ni mja wa Allah, ameshakufa, amefanya makosa, huenda Allah atamsamehe. Kuna mazuri mengi aliyofanya katika wakati wake. Ndio wakati vijiji vimefunguliwa vya Kiislamu vingi. Katika wakati wake dola ya Kiislamu ilikuwa na nguvu, akaweka pesa yao. Ilikuwa zamani wanatumikisha pesa za Ulaya, pesa za wazungu makafiri wa Ulaya, lakini akaweka pesa ya Kiislamu. Katika wakati wake vikaweka vitabu vya elimu. Katika wakati wake akawarahisishia ulama kufikisha dini. Dini ikawa na nguvu, dini ikawa na maendeleo. Vitabu na makalamu, palikuwa hakuna makalamu na vitabu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanaandika kwenye mangozi na vitu kadhalika, lakini wakati wake yeye pakawa vitabu. Leo tukisoma Qur'ani, tukifaidika elimu, iko na fungu lake Yazid. Kwa hiyo mtu kama huyu aliyofanya mazuri kama haya, haiwezekani tukafanya upungufu. Wa idha alhabibu ata bidhanbin wahidin, mshairi wa Kiarabu anasema rafiki kipenzi akikufanyia kosa limoja, kumbuka mazuri. Wallahu aalam. Amma mashia kuhusu swala yao, tumesema mashia pako ambao wana wafadhali hawako hapa Burundi, hao wenye wako na wafadhali wanaitwa Azaidia. Wenye tatizo ni baina ya Uthman na Ali, wako Yemen hivyo. Lakini wenye tuko nao hapa ni Ithna Sharia, wanamkataa Abubakar na Umar, wanasema watu motoni. Kwa hiyo katika hiyo hali wamekosea. Kimsimamishia mmoja wao hoja akakengeuka na kuwa ni kafiri. Kwa hiyo na swala yao haijuzu kuingia kwenda kusali kwenye msikiti wa Mashia, haijuzu. Haijuzu kuingia ukasali msikiti wa Shia, na sala yao haiwatoi katika ukafiri, wallahu aalam.
Mtu alikutangulia. Haya, uliza.
Swali langu nataka kuuliza.
Swali la mwisho leo.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Swali langu nataka kuuliza, aya ilipoteremka baada ya shura ya ayyuhalladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sababu nuzuli ya aya kuteremka, Allah anasema Qur'ani Sura Hujurat aya ya 6, wa billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sababu nuzuli ya aya kuteremka, na ndio swali langu moja, lakini pako swali hapa haujalijibu. Muuliza, ndio swali langu moja
Kuna swali lingine?
Lela wadada.
La kina la.
nataka ujibu kwanza.
Soma hilo, soma hilo, soma hilo. Tutafuta jibu la kwako. Swali lako lizuri sana. Tutalisoma inshallah. Tutalijibu.
Nchi yenye Uislamu haufuatwishi. Nchi yenye Uislamu haufuatwishi na sheria ya hiyo nchi inawakataza watu kusali, kujistiri. Raia wa hiyo nchi wanalazimika kuhama kwenda nchi nyingine, na je, wakihama watahama wote? Swali la kwanza.
Rudia tena swali.
Nchi yenye Uislamu haufuatishwi na sheria ya hiyo nchi inawakataza watu kusali na kujistiri. Raia wa hiyo nchi wanalazimika kuhama na kwenda nchi nyingine, na je, wakihama watahama wote?
Anauliza swali lake lizuri. Nchi inawakataza watu kusali na inawakataza watu kujistiri, labda wanawake. Mathalan kama Ufaransa, mwanamke hauruhusiwi kuingia na mtandio masomoni. Tena inaonekana wanaume haijuzu Sheikh kuingia masomo, na haijuzu hiyo nchi kubakia, inalazimika muhame, na mwenye kubakia katika hiyo nchi anapata dhambi, kwa sababu Allah anasema kwenye Qur'an kwenye sura An-Nisa aya ya 96, walladhina Allah anasema walladhina yutawaffawna minkum, aso hiyo nyingine katika aya 96 Allah tabaraka taala anatuambia akiwa anazungumzia masala ya watu wakiuliwa na malaika. Malaika wanapokuja kuwaua watu wakitaka kuwatoa nafsi zao, qalu fima kuntum, alhamdulillah amekuja, qalu fima kuntum, qalu kunna mustad'afina fil ard, qalu alam takun ardu llahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Malaika waje kuwatoa nafsi, tutaambia mlikuwa mnafanya nini? Watakuwa wamekuwa wanafanya uovu, watakuwa wanafanya makosa. Watasema sisi tulikuwa kwenye ardhi tuko wanyonge, hatuna nguvu. Malaika watawaambia alam takun ardu llahi moja, unaona mizenzeri. Wakamfukuza kaja msikitini, anuka pombe. Sisi wote msikitini tunasemaje? Mlevi tu. Asa sisi ni shehe labda. Au shehe alikunyesha pombe kwa nguvu, nenda ingia msikitini kwa salisha hivyo na pombe zako. Kaingia hapa pote wanasikia harufu ya pombe. Shehe ni aje? Tena mnaona shehe analewa leo. Tunasemaje msikitini? Mlevi. Na tunaweza tukamnyanyua hata shehe. Kumbe tuje kuulizia vizuri, kuna sababu imemfanya anywe pombe. Na pombe ni mbaya kweli. Pombe sio maharage Sheikh. Mpaka iharamishwe pombe. Ilikuwa ni kisa kimetokea sahihi kabisa, Ibn Kathir amekitaja. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu na maswahaba wenzake walikuwa wamepata chupa. Walipokunywa pombe pale, saa sala ikaenea, wakaanza kusali sala magharibi. Waliposoma suratul Kafirun, Ali ndiye aliswalisha. Aliswalisha ni Ali ibn Abi Talib. Akasoma suratul Kafirun. Ikawa ndefu Sheikh kuliko suratul Ahzab. So unajua suratul Kafirun kuna zile aya zinarudia rudi. La a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu. Ali akasikia hizo zinamfurahisha, zinamnogea, akazikariri, akazirudia, akazipiga, la a'budu wala antum wala sala iishi Sheikh. Ikateremka aya fahal antum muntahun, bas hakuna kunywa pombe, ikaharamishwa. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya kitu kibaya lakini iko na udhuru. Huyo ni mfano tu nimetoa. Tunarudi katika swali letu. Atakaye ua ni mtu wa motoni. Atakaye ua ni mtu wa motoni milele. Na hii milele kama ni Muislamu, yani muda mrefu, sio milele milele. Lakini kuna wakati watu wanauana hawaingii katika hii hadithi. Na hayo ni maneno ya Mtume swalla sallam, amesema sehemu nyingine kwenye hadithi na hadithi zingine.
Mimi naweza kuwa nakupiga vita wewe kwa kuitakidi kwamba wewe uko mkosefu, na itakidi kama nataka kusimamisha hukumu ya Allah, na mimi nimeshafikia hatua ya kujitahidi nikakosea na samehewa. Kwa hiyo Ali radhiallahu anhu alipowapiga vita kina Aisha alikuwa na itakidi kwamba wamekosea, vipi wanakuja kuchukua hukumu na kiongozi yupo? Akawa aliwapiga vita katika hiyo hali, na wao wakampiga Ali vita. Hapa naleta kwa kifupi, kwa kuitakidi kwamba Ali anawakumbatia waliomuua Uthman, anawatetea makhawarij tu bid'a. Unaona, wote walikuwa na nia nzuri. Hawa nia yao ni kutaka haki isimame, lakini wakakosea kina Aisha. Allah anawapa thawabu moja. Ali akawa nia yake ni yeye kufikisha kwenye haki, kufika kwenye haki, akapatia, ana thawabu mbili. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye hadithi alipokea Imam Bukhari, idha hakama al-hakim fa asaba falahu ajran wa in akhta falahu ajr. Akihukumu mwenye kuhukumu akapatia ana ujira miwili, akikosea ana ujira mmoja. Na ndio maana mashehe wanaweza kutofautiana, lakini kila mmoja wao yuko na nia nzuri. Na haya ni mafunzo makubwa kwa sisi watu nyumbani, watu wa Burundi. Hatuna fiqhu ya khilaf, yani hatuna ile adabu ya kutofautiana. Mwenzangu tumepishana mimi na yeye kauli, ana nia nzuri, anapata thawabu moja. Sisi hatuko hivyo. Ukinikhalifu kauli, wewe ni adui ladudun lajujun, ushakuwa adui mkubwa. Ndio sisi tulivyo nyumbani, kwenye dini na kwenye dunia. Tukitofautiana tu mimi na wewe, wewe ni adui. Lakini sahihi tunaweza tukatofautiana mimi na wewe kauli, lakini maadamu nia yangu ni nzuri ukanisamehe. Hivyo ndio sisi Mtume alivyofundisha sallallahu alayhi wasallam, akafundisha maswahaba wake hivyo. Wakati alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam safarini, kura imeangukia wake zake wawili, Aisha radhiallahu anha na Safia bintu Huyay radhiallahu anha. Huyu Safia asili yake ni mwanamke wa Kiyahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhinda vita ya Khaybar akamuua baba yake, kaka yake na mme wake, akawa alimuoa. Lakini alikuwa ni haki ya jamaa mmoja anaitwa Dihya al-Kalbi. Huyu Dihya al-Kalbi ndo aliwaua hawa watu katika vita. Katika sheria, ukimuua mwanamke, ukimuua mwanaume, mwanamke wake anakuwa kijakazi wake. Lakini Dihya alikuwa ni mbedui, anataka tu mwanamke wa kwenda kufanyia kazi, kuna mashamba yake huko atalima. Lakini Safia alikuwa ni mwanamke mzuri katika uongozi wa Kiyahudi. Sasa maswahaba walipotizama ile mateka mateka, wakamwona Safia, mbona mwanamke mzuri lakini mume wake mbedui? Haiwezekani. Huyu mwanamke anamstahili Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mtoto wa kiongozi na Mtume ni kiongozi, anamstahili Mtume. Huyu mbedui ataenda kumlimisha mwanamke mzuri anaye kulima, haifai Sheikh. Wanakwambiaga Waarabu, alhasna la yulghihi almahar, mzuri, mwanamke mzuri mahari haikuwa kubwa. Ndio wanasemaga Waarabu hao, eti mahari kubwa hapakuwa mahari kubwa kwa mwanamke mzuri, mpe mahari yote unataka. Kwa hiyo akawa wanaona kama huyu hamstahiki, ataenda kumlimisha Safia, kisha Safia mikono yake migumu na mkono wa John Cena. Wakawa wamekata, wakawa walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaja akamwambia Dihya, huyu mwanamke hakustahiki, nipe mimi. Dihya akamwambia, Mtume, huyu kwangu mimi nitakupa huyu aje. Mtume akamwambia nitakupa wanawake 10, wewe unataka kulima tu 10. Akamwambia ni hivyo sawa, mimi mwanamke mzuri nitamla, chukua nipe 10. Akawapa 10, akada. Sasa huyu Safia ndo asili yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kwenye safari, ikawa ameenda na wake zake wawili. Huyu mmoja Safia alikuwa na kipandwa dhaifu, kisha kiko na mizigo mingi. Aisha alikuwa na kipandwa kizuri kina mizigo midogo. Ikawa msafara unaenda taratibu, hauendi haraka. Ndipo wakamwambia Mtume swalla salam, msafara unaenda. Mtume anauliza, kwa nini bwana tuendi, mbona tufiki? Wakamwambia kuna tatizo kwa wake zako. Nini? Kipando cha Safia ni kibovu, kina mizigo mingi, cha Aisha kizuri, badilisha, punguza. Mtume akasema punguzeni. Msafara ukasimama. Mtume swalla salam akaamrisha, chukueni baadhi Ya mizigo kwenye msafara wa Safia mwiko wa Aisha. Pale pale wivu kawapanda, wivu kampanda Aisha. Anashtuka tu vitu vinapunguzwa kwa Safia vinaletwa kwake, vinapunguzwa vinaletwa kwake. Akapiga fujo Aisha akasema, ya la ibadallah ghalabatna hadhihi alyahudiyatu ala rasulillah. Jamani, ndio mjionee, anawaita watu, njoni mjionee, mwanamke wa Kiyahudi anapendwa kuliko sisi yote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tasawwar mke wako Sheikh asije kutangaza msikitini, mke wako anakuja kutangaza msikitini, huyu shehe wenu huyu ni zalim, hafai, tutamkataa sisi wote shekhe. Sasa anakwambia huko huko nyumbani, mke wako tunafika nyumbani kwa sababu kuna stress, anakwambia anaanza kutukana, utafanyaje? Wengi tunaanza kupiga vifuti, vichwa, makonongo, mpiga mke wako mpaka unatepetesha. Lakini Mtume hakuwa hivyo sallallahu alaihi wasallam. Aliposema hivyo akamtazama Aisha, akamwambia Aisha, elewa, mzigo wa Safia ni mkubwa, kipando hakina nguvu, tukataka tubadilishe ili msafara uende. Aisha akamwambia Mtume, hal adalta watazumu annaka rasulullah, unadai kama ni mtume wa Mungu, wewe ni uadilifu, maana unashakia kama ni mtume wa Mungu. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu akakasirika, ndo baba yake Aisha, akamwambia unasema hivyo, unasema nini, maneno gani? Akataka kumvamia Aisha kumpiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza, akamwambia sikiliza Mtume, tazama sababu ya Aisha amesema innal ghayrata la tubsiru a'la alwadi la tubsiru asfal alwadi min a'la. Akamwambia mwanamke au wivu ni kitu ambacho kinafanyaga mtu akawa kipofu. Ndio Mtume anataka kusema sallallahu alaihi wasallam, wivu unamfanyaga mtu akawa kipofu. Aisha haya maneno hakuyasema kwa nia mbaya, ameyasema kwa sababu ya wivu. Kama sio wivu hangeyasema. Ya Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatazama nia, Sheikh. Wakati wowote mtu atakukhalifu, atapinga kauli yako au atakufanyia ugomvi, mtizame amesema kwa nini. Maskini amesema kwa mapenzi. Kweli amesema neno libaya, lakini mapenzi ndio yasababisha aseme hivyo. Na hii ni fiki kwa wanaume mnapokuwa majumbani kwenu. Zile habari za kutaka kupigana pigana kila saa, za kufokafoka unafokea mke wako kwa sababu alifanya kosa, tazama kwanza rasiduha, tazama kwa nini amesema, ni nani kwako. Mshairi wa Kiarabu anatunasia anasema, idha alhabibu ata bidhanbin wahidin faladaika alfu yadin tashfa'u. Kipenzi chako akikufanyia kosa ni moja, kumbuka mazuri elfu ashakufanyia, 100 ashakufanyia, yale 100 yavute lile libaya limoja. Tatizo letu sisi libaya limoja linavuta 100. Kwa hiyo tuelewe jinsi ya kutofautiana. Dini inatazama nia ya khilafu. Ilipomtizama Ali, kaona Ali anawapiga vita wenzake kwa nia nzuri. Ilipowatazama wenzake wanampiga kwa nia nzuri, dini ikawapa wote haki. Ali kwenye haki, akina Talha, akina Zubair wako kwenye haki, na wajinga walikuwa tangia wakati wa zamani. Baada ya vita, Talha ameshakufa, Zubair ameshakufa, Ali amesikitika sana, akasema waditu law mutu qabla hadha, nimetamani wallahi ningekufa kabla sijaona haya yametokea. Na Ali maskini walikuwa nimpa ushauri, lakini alikuwa na ile tabia ya ukali, alikuwa ni mkali mkali, na mtu akiwa na tabia ya ukali ajikutanaga ameingia katika maripuano. Ala kulli hal, baada ya kuona ile matokeo, Ali akasikitika. Alipokuwa amekaa chini, akaja mtoto wa Talha, mtoto wa Zubair, atakuwa ni wa Talha insha Allah. Alipoingia kwa Ali, Ali alipomuona yule mtoto akaathirika. Baba yake ni sahaba mtume mwema, tumekaa mimi na yeye msikitini, nasikia mawaidha kwa mtume, nimemuua leo, ona nimewacha mtoto yatima. Maana yake masuhulia inakuwa kwako. Unaona vurugu zinavyokuaga. Vurugu ni mbaya shaka. Unaweza kumtukana mwenzako ukasababisha wafuasi wake na wenyewe kutukane wewe. Ali akamwambia, akampoza yule mtoto Talha, akamwambia pole, mimi na baba yako nadhani kwamba tunaingia kwenye kauli ya Allah aliposema katika suratu Al-Hujurat. Allah anahukumia waumini, anasema juu yake kwanza mwanzo aya anasema wataingia kwenye pepo ambayo itakuwa sururun mutakabilin, watakuwa wanakabiliana. Wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutakabilin. Hii aya manake Allah anasema wanaza'na, tutawaondolea beef, watayambiliana, ndio wataingia peponi. Wana tafsiri na fasiri wanasema Kabla ya watu kuingia peponi pako kilalo qantara. Acha ile sirat, kile kilalo maarufu acha. Mchapita ile sirat, pepo ndio ile mlango wa pepo ule, pako kilalo. Kile kilalo ni watu ambao wamekufaga wako na bifu duniani. Inabidi wasimame pale wasameheane kwanza, ndio mnaingia peponi. Kama hamkusameheana hamuingii peponi. Kuna wakati wewe ukufa na mke wako mna bifu, mkafa hivyo. Kama mmehukumiwa nyote ni watu wa peponi, hamuingii mpaka msimame kwenye kile kilalo msameheane. Ukiwa mkorofi, wallahi bisikusamehe fi dunia wal akhirah, hauingii peponi mpaka utoe msamaha. Peponi watu wanaingia wako na vifua vizuri. Sasa ndo Ali akamwambia mtoto wa Talha, usijali kuona mimi na baba yako tumepigana jana. Huenda hii aya ilikuwa inatukusudia sisi, amekufa kwa bifu na mimi. Tutawekwa pale kwenye kilalo, tuombane msamaha, tutaingia peponi. Ule mtoto wa Talha akasikia akaelewa, kwa sababu mtoto wa sahaba anaelewa, lakini akawa mkorofi asiyeelewa pale pembeni. Wakorofi mpaka leo wapo. Akasema mimi washangaga watu wengine si utapeli huyu. Wewe mnapigana vita na wenzako jana unawaua eti leo ndio kuja kusema aya nimetumikia mimi, aya nimetumikia mimi. Wallahi mpaka hivi nayaona ya mambo. Hao unasikia mtu ananiambia hawa shehe wanakuwa wanafiki wanafiki. Mimi sipendi washehe wa wanafiki, kwa nini? Unakutana akiwa mbali na mwenzake anamsema vibaya. Lakini akiwa naye akifanya msifu bwana huyu alim shekhe mwenzake, ai huyu ni unafiki, mimi siwapendi hawa hapa hana shehe. Sio hivyo. Ni ubinadamu mtu kumsema mwenzake iko mbali vibaya. Ni kumnasihi lakini usiseme wapendi. Kwa hiyo hawa watu maswahaba walipopigana vita hawaingii katika hizi aya, hawaingii kwa sababu walikuwa na nia nzuri. Lakini pako watu ambao walikuwa katika zile vita wanaingia katika aya za kuingiza motoni, kwa sababu walikuwepo wachochezi waliochonganisha maswahaba, wananukuu maneno ya Ali wapeleka kwa Aisha na Zubair na Talha, wanachukua ya hawa wanapeleka kwa wale, wanagombana. Na leo yako haya mambo, ukutana watu wanatoa kwa shehe fulani maneno, ewa amesema hivi, anakuwa anakusudia wewe. Shehe anakasirika bila kufanya fatabayo, anapanda na yeye anasukuma mabomu, wanachukua maneno wanapeleka. Waislamu ndio tuwachunganishana, tuwachunganisha mashehe zetu. Haya tuyaache, wallahi ni mabaya. Walikuwepo hao watu wanafanya hivyo wakati wa maswahaba kama kwa mjuu. Kwa hiyo watu wetu tunafanya hizi habari za kuchonganisha mashehe, unachukua unapeleka ule shehe, haya unaleta kwa haya, mnawachonganisha washehe, wanaanza kupigana marabi, wanachukiana, wanatukanana, wanaanikana, wanapandishana kwenye kosra. Haya mambo yote sisi tunayasababisha. Allah atatuuliza, Allah tuongoze.
Naam Sheikh. Swali langu ni limoja na ni hii: Yazid ibn Muawiya, nasikia mashia wanasema laanatullahi alayhi. Vipi Yazidi alikuwa ni sahaba ama alikuwa ni kafiri kama gesi wanavyomlani? Ndio swali la kwanza. Swali la pili, je, umesema ya kwamba mashia kuna baadhi ambao hatuwezi tukawakufurisha. Je, swala yao vipi itakuwaje kwa wale ambao hatuwezi tukawakufurisha na ni miongoni mwa mashia?
Umalizaje?
Nasema hivi, umesema ya kwamba mashia kuna baadhi ambao hatuwezi tukawakufurisha. Vipi swala yao
Vipi swali hapo?
itakuwa ni batil ama itakuwa ni sahihi?
Swali zake mbili nzuri. Swali la kwanza, Yazid bin Muawiya anasikia mashia wanamkufurisha, wanasema ni kafiri. Mashia kwanza ni wapungufu wa akili. Washia hawana akili, hilo kwanza litambue. Akili zao ni ndogo sana. Ndio kundi la kwanza la wapungufu. Au tu hapa tu kwanza tunaanza kama tutakuwa tumewapendelea tukawaita wapungufu, tumewasifu. Kundi la kwanza la wafu ni mafu wa Shia. Hawafai Shia. Wako na vituko na maneno yao wanasemaga, unaweza kaishia mwenyewe. Hawafai hata kidogo. Wanamkufurisha Yazid bin Muawiya. Kwa nini? Kwa sababu Yazid bin Muawiya, naam, binadamu alifanya makosa kadhaa, akaenda kupiga Kaaba. Alikuwa ni kiongozi wa Uislamu. Wakati wake ndio wakamuua Hussein ibn Ali. Kwa hiyo Mashia wakawa wamemchukia hivyo, wakawa wamemkufurisha. Lakini ni mtu mzuri, mtu wa sunna na ni mtu wa peponi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam insha Allah. Na Mtume akisema haijuzu kumhukumia mtu pepo, lakini Mtume akishamhukumia mtu pepo ni mtu wa peponi. Akasema jeshi la kwanza, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, awwalu jaishin yaghzu fil bahr, jeshi la kwanza katika Uislamu litavuka bahari kwenda kupigana, watu wa peponi. Hilo jeshi la kwanza alikuwepo Yazid ibn Muawiya. Kwa hiyo kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu wa peponi. Hapo ndipo utawajulia washia upungufu wao. Hapo Mtume anamhukumia mtu pepo, wenyewe anamhukumia mtu moto, wameita ukafiri. Ndio upungufu wa mashia.
Kwa hiyo huyu ni mtu mwema, mtu mzuri, alifanya makosa, Allah amsamehe kwa makosa yake aliyofanya. Huyo ndio uadilifu wa watu wa sunna. Huyo ndio uadilifu wa watu wazuri. Watu wazuri wanatazama uzuri mwingi, wanasamehe mabaya madogo. Wako watu katika Uislamu wanasema ukimsema Yazid usisemi rahimahullah. Wapo hata katika ulama wa sunna, lakini wamekosea. Hao wamekazia. Kuna ulama wa sunna wamekazia wakasema Yazid akisema usiseme rahimahullah. Aya, kwako wengine wanamtukuza Yazid mpaka wanamfikisha mbinguni, wanasema huyu alikuwa ni kidume wa Allah, alimuua Hussein kwa sababu Hussein katika makhawarij, hawa nao ni hawana akili. Lakini watu wa sunna alhamdulillah wakawa katika wakati wakasema Yazid ibn Muawiya ni kiongozi, ni mfalme katika wafalme wa Uislamu, lakini kuna makosa aliyofanya kumuua Hussein. Alimuua Hussein kijukuu wa Mtume, kakosea. Kaenda kupiga Kaaba, ingawa hakuipiga, lakini alikuwa na hiyo nia kuipiga, kakosea. Aliwaua maswahaba 10,000 wa Madina. Yazid 10,000 walikataa kumkubalia uongozi wake, kumtawaza, akachinja 10,000. Unasikia unashtuka. Kwa hiyo haya ni katika makosa ambayo alifanya makubwa haya. Ndio maana kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya ulama wanasema jamani, msirahisishe dini. Huyu mtu alifanya haya, huyu afai, akitajwa msiseme rahmatullahi alayhi, msiseme. Ikawa ni fitna kubwa wakati wa zamani. Wakitaka kujua kama uko mtu, yani watu wakitaka kupima wanakuuliza, wanasema aje kuhusu Yazid. Hapo ukisikia ile swali zamani ujue unaingizwa kwenye fitna. Ukimkubali wewe haufai, ukimkataa na kundi lingine haufai. Ikawa ni fitna. Ulama wa sunna wakakariri wakasema, jamani, haya masala inabidi watu wao kati kwa kati. Huyu ni mja wa Allah, ameshakufa, amefanya makosa, huenda Allah atamsamehe. Kuna mazuri mengi aliyofanya katika wakati wake. Ndio wakati vijiji vimefunguliwa vya Kiislamu vingi. Katika wakati wake dola ya Kiislamu ilikuwa na nguvu, akaweka pesa yao. Ilikuwa zamani wanatumikisha pesa za Ulaya, pesa za wazungu makafiri wa Ulaya, lakini akaweka pesa ya Kiislamu. Katika wakati wake vikaweka vitabu vya elimu. Katika wakati wake akawarahisishia ulama kufikisha dini. Dini ikawa na nguvu, dini ikawa na maendeleo. Vitabu na makalamu, palikuwa hakuna makalamu na vitabu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanaandika kwenye mangozi na vitu kadhalika, lakini wakati wake yeye pakawa vitabu. Leo tukisoma Qur'ani, tukifaidika elimu, iko na fungu lake Yazid. Kwa hiyo mtu kama huyu aliyofanya mazuri kama haya, haiwezekani tukafanya upungufu. Wa idha alhabibu ata bidhanbin wahidin, mshairi wa Kiarabu anasema rafiki kipenzi akikufanyia kosa limoja, kumbuka mazuri. Wallahu a'lam. Amma mashia kuhusu swala yao, tumesema mashia pako ambao wana wafadhali hawako hapa Burundi, hao wenye wako na wafadhali wanaitwa Azaidia. Wenye tatizo ni baina ya Uthman na Ali, wako Yemen hivyo. Lakini wenye tuko nao hapa ni Ithna Asharia, wanamkataa Abubakar na Umar, wanasema watu motoni. Kwa hiyo katika hiyo hali wamekosea. Kimsimamishia mmoja wao hoja akakengeuka na ni kafiri. Kwa hiyo na swala yao haijuzu kuingia kwenda kusali kwenye msikiti wa Mashia, haijuzu. Haijuzu kuingia ukasali msikiti wa Shia na sala yao haiwatoi katika ukafiri, wallahu aalam. Hakuna mtu alikutangulia. Uliza.
Salamu nataka kuuliza.
Swala mwisho.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.
Salamu nataka kuuliza. Aya ilipoteremka baada ya sheria jumuiya ya alladhina amanu jaakum fasiqun binaba'i fatabayyanu. Sababu nuzuli ya aya kuteremka. Allah anasema Qur'ani Sura Hujurat aya ya 6. Wa billahi minash shaitani rajim ya ayyuhalladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'i fatabayyanu. Sababu nuzuli ya aya kuteremka. Na ndio swali langu moja, lakini pako swali hapa haujalijibu. Muuliza ndio swali langu moja
Kuna swali lingine?
Lela dada.
La kina la.
nataka ujibu kwanza.
Soma hilo, soma hilo, soma hilo. Tutafuta jibu la kwako. Swali lako lizuri sana. Tutalisoma inshallah. Tutalijibu.
Nchi yenye Uislamu haufuatwishi. Nchi yenye Uislamu haufuatwishi na sheria ya hiyo nchi inawakataza watu kusali, kujistiri. Raia wa hiyo nchi wanalazimika kuhama kwenda nchi nyingine, na je, wakihama watahama wote? Swali la kwanza.
Rudia tena swali.
Nchi yenye Uislamu haufuatishwi na sheria ya hiyo nchi inawakataza watu kusali na kujistiri. Raia wa hiyo nchi Wanalazimika kuhama na kwenda nchi nyingine, na je, wakihama watahama wote?
Anauliza swali lake lizuri. Nchi inawakataza watu kusali na inawakataza watu kujistiri, labda wanawake. Mathalan kama Ufaransa, mwanamke hauruhusiwi kuingia na mtandio masomoni. Tena inaonekana wanaume haijuzu shekh kuingia masomo, na haijuzu hiyo nchi kubakia, inalazimika muhame, na mwenye kubakia katika hiyo nchi anapata dhambi, kwa sababu Allah anasema kwenye Qur'an kwenye sura An-Nisa aya ya 96, walladhina Allah anasema walladhina yutawaffawna minkum, haswa hiyo nyingine katika aya 96 Allah tabaraka taala anatuambia akiwa anazungumzia masala ya watu wakiuliwa na malaika. Malaika wanapokuja kuwaua watu wakitaka kuwatoa nafsi zao, qalu fima kuntum, alhamdulillah amekuja, qalu fima kuntum, qalu kunna mustad'afina fil ard, qalu alam takun ardu llahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Malaika waje kuwatoa nafsi, utaambia mlikuwa mnafanya nini? Watakuwa walikuwa wanafanya uovu, watakuwa wanafanya makosa. Watasema sisi tulikuwa kwenye ardhi tukuwa wanyonge, hatuna nguvu. Malaika watawaambia alam takun ardu.